Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Agosti 19, ni nini ambacho kimeandikwa? Tuanze na gazeti la Mwananchi.
Mwananchi la leo linaandika ni Mbowe Lissu uraisi Chadema. Mmoja katika viongozi hao waandamizi anaweza kupitishwa kugombea urais 2025. Lissu ameandika barua tayari akitangaza nia yake. Wasomi wamewaweka kwenye mizani kwamba kati ya Mbowe au Lissu nani kugombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema. Lakini wapo ambao wanaona kama Lissu kamuwai mwenzake kamuwai kwa maana ya kutangaza nia mapema, maanake yeye tayari ameshapeleka barua ya kuomba nafasi mbili. Kwanza nia yake ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambayo ni nafasi anayoitetea, lakini pili kuomba ridhaa ya chama chake impitishe kugombea urais 2025.
Kwa mgombea.
Sasa nafasi ya uwenyekiti yenyewe hajataka kugusa, sababu ikumbuke kwamba Lissu aliwahi kunukuliwa akisema kwamba fomu yoyote ambayo ataichukua Mbowe yeye hatachukua. Yaani maana ni kwamba nafasi yote ambayo ataigombea Mbowe yeye hataigombea. Kwa hiyo ile la urais nadhani kaona sasa kwa hiyo maana Mbowe sasa akitangaza nia atakuwa ni mwanasiasa wa pili ndani ya chama hicho kufanya hivyo. Mpaka sasa hivi Lissu ndio ameweka wazi kwamba ameshaandika barua ya kuomba kupitishwa kugombea urais.
Kwa tafsiri ya kwamba angetangaza kwanza mwenyekiti, ina maana yeye asinge.
Maana ni kwamba Lissu angesimamia kauli yake kwamba asingegombea tena nafasi ambayo anagombea mwenyekiti Mbowe.
Naam.
Sasa ndivyo ilivyo, lakini kumekuwa na mjadala mkubwa hasa pia kwa kuzingatia interviews ama mahojiano ambayo Lissu amefanya na baadhi ya vyombo vya habari hivi karibuni yameibua mengi hasa kuelekea joto la uchaguzi mkuu. Wasomi sasa wanaanza kuwalinganisha sasa kati ya Mbowe na Lissu, nani mwenye ushawishi wa kupeperusha bendera ya Chadema kwenye kinyang'anyiro cha urais 2025. Kumbuka kwamba Lissu aligombea 2020 akimaliza katika nafasi ya pili baada ya aliyekuwa mgombea wakati huo John Magufuli. Tuangalie taarifa nyingine ikiwemo tume ya utawala bora yajitosa sakata la polisi na Bavicha, lakini usalama wa watoto wenye viwanja michezo, usalama wa watoto kwenye viwanja vya michezo. Nafikiri maisha hivyo pale ambapo unakuta kuna mechi kubwa kama Simba na Yanga na nini, unakuta kuna watoto pia wanapelekwa uwanjani.
Wanaenda.
DCI na DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa Fande, Fande kwenye mabano. TLS yatangaza kuwashughulikia mawakili vishoka. Mahakama ya bariki adhabu ya kifo kwa waliomuua balozi CCM. Na sasa tuangalie taarifa nyingine kwenye magazeti mengine.
Baada ya Mwananchi tuangalie sasa gazeti la Habari Leo. Dkt. Mwinyi amsifu Samia kukuza umoja, ndilo ambalo limeandikwa hapo, ikiwa ndiyo taarifa kubwa, huku SADC yahimiza hadhari ya homa ya nyani na Taboa walia SGR na madereva mambo shwari. Milionea Super Feo asimulia ujasiriamali ulivyomtoa mwanamke na wenzake mbaroni, utapeli kwa watawa na wakulima wadakwa na vipande 29 meno ya tembo, huku Tundu Lissu aomba kugombea urais 2025.
Haya, tuangalie sasa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Majira linaandika Rais Samia aanika dira ya kuimarisha utulivu. Tundu Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa, asema huyu rafiki yake, alikuwa rafiki yake mkubwa sana, na kati ya wote waliondoka Chadema huyu ndio imemuuma zaidi. Unaweza kuona ukaribu aliokuwa nao. TAKUKURU yaokoa bilioni 3 za miradi Tabora. Mwanamke auawa kikatili chumbani kwake. Magwiji radiolojia duniani wakutana Muhimbili, na taarifa nyingine pia utazipata hapo, na nimependa pia picha hiyo hapo unaonekana mwenyekiti wa TCD Freeman Mbowe, katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na Professor Ibrahim Lipumba. Kulikuwa kuna kikao kati ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na vile vyama ambavyo viko ndani ya TCD.
Vyama vya siasa.
Kwa hiyo mambo yakawa namna hiyo.
Haya, kutoka Majira tugeukie sasa gazeti la Uhuru. Zimbabwe ya mwahidi makubwa Rais Samia, ndio taarifa kubwa.
Yes, na Mnangagwa asema nchi hiyo itahakikisha inampa ushirikiano katika nafasi yake ya mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama. Na vile vile huyu Mnangagwa kule wanamuita the crocodile, mamba, yeye ndio mwenyekiti wa SADC kwa sasa. Waliomuua mjumbe wa nyumba kumi kunyongwa. Huyu ni mjumbe wa nyumba kumi CCM. Lakini Wizara ya Madini ya wapa leseni wanawake na vijana. Dkt. Mwinyi asema tamasha la Kizimkazi litangaze fursa ya uwekezaji. Korongo la katisha uhai wa baba na watoto. Wauza madini feki mbaroni, madai kutapeli masista Morogoro. Wametapeli masista, wametapeli watawa. Watu hawana hata hofu ya Mungu, hawaogopi. Wanawake watawa wanaenda kufanya ibada pale, kupiga magoti kumshtakia Mungu kwa shughuli hiyo. Sasa watu hawakuliona hilo, lakini wamewatapeli watawa masista Morogoro huko.
Haya, na tayari wamekwisha tiwa mbaroni.
Abdullah ahamasisha wananchi kujiandikisha daftari la wapiga kura. Na sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini wakati tunahitimisha Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi asema tamasha la Kizimkazi linaakisi dhamira ya serikali.
Naam, taarifa nyingine inasema aungana na waumini kumzika mzee Makarani, kajiandikisheni daftari la wapiga kura, Hemeda akisema hivyo. Lakini kiongozi wa mabohora awasili Zanzibar na msajili aongoza kikao cha mashauriano wanachama wa TCD.
Naam, tukamilishe na gazeti hilo.